Karibu.
Asante.
Mimi ndo naishi hapa. Si umeona hata sio mbali.
Yaani hata sio mbali. Karibu sana.
Karibu. Karibu tujilimbwase hapa ndo kwangu.
Asante.
Karibu.
Hapa pananitosha. Pananitosha hapa. Mbona niko sawa, niko sawa tu.
Hapa nakutosha.
Niko sawa.
Sawa. Karibu, jisikie tu kama vile upo nyumbani.
Asante.
Mimi hapa naishi mwenyewe tu. Karibu.
Umejipanga kweli.
Ila hapa godoro langu ninunuaga 390,000.
Najua kabisa beti la kiwandani hiyo.
Hili ni godoro la chuma halivunjiki.
Yaani najua.
Karibu sasa ulione.
Asante.
Kweli.
Naliona tu hapo, mbona najua hayo.
Alafu unaona huu hapa mto nilinunuaga Kariakoo.
Yaani hapo hapo kwenye Kariakoo dadangu aga anaagiza hizo mito China.
Naye anauzaga hii mito. Unajua baby, hii mito ni ya mazingaombwe, ukifanya tu hivi unapotea.
Najua nimekaa nazo sana dukani.
Wow, umepotea umeona? Karibu baby uone huu mto wa mazingaombwe.
Asante, mimi hapa niko sawa na ninaona.
Kweli? Alafu baby nimekumbuka. Unajua muda ule kule njiani nimekupiga picha kali wewe.
Wewe usiniambie.
Yaani nimekupiga picha kali za moto. Hizi picha mtu yoyote aweza akakupiga. Yaani hizi picha ni kali, ukiziona na imani utazipenda.
Jamani mpenzi wangu.
Njoo basi uzione.
Hizo tu nitumie WhatsApp. Nitumie WhatsApp hizo picha.
WhatsApp.
Leo leo kazi ipo. Kazi ipo leo.
Huyu nani?
Karibu. Nani?
Who is this guy?
Aya, nakuja. Baby, dakika moja nimsikilize mgeni. Nani?
God have mercy upon us.
Nakuja. Ah, Johnson.
Oa.
Ni aje?
Kama kawa.
Unyama.
Wa fresh nimeijia sasa ule mzigo.
Ah, umeijia ile sofa ukaitengeneza?
Mwanangu, si unajua.
Ah, basi.
Alipangalo Mungu hawezi kulipangua. Aya.
Unataka ukaitengeneze sasa hivi?
Sasa hivi ndo niko free, sina kazi.
Baby, fundi wa sofa amekuja anataka kalitengeneze.
Ah, basi haina shida. Kumbe bovu. Ndio maana nilikuwa nimekaa nasikia lina kama linashuka. Aingie tu aichukue basi, haina shida.
Haya sawa. Na basi ingia tulitoe chap chap. Tua kwanza fundi, tua. Ngoja kwanza nifunge mlango hapa. Nirudishie mlango uje nikutwishe. Oh, fundi, umejua kuniokoa ndugu yangu. Yaani umekuwa ni kama vile malaika uliotumwa na Bwana kuja kunikomboa mimi. Yaani unasikia mtoto alikuwa amegoma kupanda kitandani ameishia kwenye sofa. Yaani ulipokuja kulichukua ile sofa ndugu yangu, umeniokoa kwa kweli. Sijui nikulipe nini.
Sawa, hamna shida. Mimi nawahi sasa.
Unasikia fundi? Kutengeneza ilikuwa uliniambia 150,000. Mimi nakuchapa na 400,000.
Ah, sawa sawa.
Haina shida, wewe piga kazi.
Ah, sawa.
Poa, umetisha. Ah, poa fundi.
Ah, poa.
Yaani baby sikujua kabisa kama fundi leo anakuja kutengeneza hilo sofa. Amenisurprise kweli kweli.
Ndio mafundi walivyo hivyo.
Yaani hajanipa kabisa taarifa, sijui kwa nini. Yaani sasa jilimbwasi. Baby.
Niko huku mpenzi wangu.
Ah, kubabaki. Bas. Sasa baby wewe ndio umepandaje huko juu ya kabati?
Mbona karibu baby? Kuna hakuna mbio yoyote.
Sasa kitanda hicho hapa unapandaje huko juu?
Baby, mimi nishapata sehemu ya kukaa.
Ah, umepata pa kukaa. Sasa nakuja kukuchapia huko huko juu ya kabati. Ngatele.